Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana.
Haleluya, haleluya. Umwema mtakatifu, wakatifu ni wewe Bwana Yesu, mtakatifu ni wewe, twakupenda.
Oh, Tata, oh, haleluya Baba, oh, haleluya Yesu, oh, haleluya Baba, oh, tunakuinua Baba, hey, haleluya Bwana, oh, haleluya Baba yangu, hey, Mungu wangu twakuita, oh Baba twakuhitaji Yesu, oh twakuhitaji Baba, oh twakuhitaji Baba, oh haleluya Bwana, oh Yesu makarao, hey Baba yangu, hey Baba yangu, hey Baba yangu, oh Baba yangu, oh Baba yangu, oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, oh Yesu, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani.
Haleluya Baba, haleluya Mungu, haleluya. Bwana mtakatifu, twakuhitaji. Yesu mtakatifu, twakuhitaji. Yesu mtakatifu, we ni mwema, we ni mwema. Haleluya, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Tupe riziki yetu, tusamehe makosa yetu, usitie majaribu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu.
Amina.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Na nguvu na utukufu na hata milele.
Amina.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kama huko mbinguni. Tupe riziki yetu,
Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
utusamehe makosa waliotukosea, bali tuokoe na yule mwovu, hata milele.
Amina.
Amina.
Baba, tunakushukuru.
Baba, tunakuabudu Baba, tunakuabudu Bwana Yesu,
Asante Bwana Yesu. Anza kumshukuru Mungu, mwambie Yesu asante. Mwambie na kuabudu wewe pekee uliyeangusha ngome ya Yeriko, na kuabudu wewe pekee ambaye ni Mungu wa miungu, niko ambaye niko, ambaye ulimtokea Moses kwenye kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 14, ukajitambulisha ukasema mimi ni niko ambaye niko, ukasema mimi ni Mungu ambaye niko siku zote, ukasema wewe ni Mungu ambaye upo siku zote.
tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana Yesu. Oh Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, tunakuabudu
Ukampiga Farao kwa mapigo 10, ukanyosha mkono wako wenye nguvu na ulionyoshwa, ili kusudi uweze kumpiga Farao aliyekuwa amewashikilia wana wa Israeli, ili wazidi kufanya utumwa kwenye Israeli waliokuwa na utumwa wa miaka 430, lakini bado Farao anataka awashikilie awakalishe kwenye utumwa. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwaminifu, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuabudu. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante mwenye enzi. Mwambie wewe ni Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Mwambie wewe ni Mungu ambaye ulimpa amri 10 kwenye mlima Sinai Moses. Wewe ni Mungu ambaye ulifanya mambo makubwa, wakina Daniel ukawatoa kwenye tundu la simba, wakina Yusufu ukamwepusha kumtoa gerezani hadi kumketisha na wakuu, ukawaokoa watu wengi, wakina Petro, wakina Paulo na Sila kutoka gerezani. Ukawa tayari kushusha moto kwa mkono wa Eliya na kuteketeza manabii wa Baali 450. Lakini ukashusha mkono wako wa nguvu na ghadhabu yako, ukawaua watu zaidi ya 3,000 waliopinga wakaabudu ndama kwa mkono wa Haruni. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi kupendezwa na uovu. Wewe ni Mungu ambaye uliye mtakatifu, japo ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Ni Mungu ambaye umekuwa ukituokoa mpaka hapa nilipo ni kwa neema yako. Mwambie mpaka hapa nilipo ni kwa neema yako. Maana wengi walishatangulia mbele ya haki. Kuna wengine wameshapukutika kama majani ya kiangazi.
Baba, mfalme wa falme, tunakushukuru Bwana Yesu kwa
Kuna wengine wameshatoweka hapa duniani. Kuna wengine wameshaondoka, lakini mimi mpaka sasa nipo.
neema yako.
Jua kuna kusudi ambalo unataka nitimize.
Bwana Yesu kwa upendo wako.
Jua kuna kusudi ambalo unataka nitimize.
Wewe ni Mungu wetu mwaminifu, wewe ni Mungu wetu mwenye upendo, wewe ni Mungu wetu mwenye rehema.
Baba, naomba unifunulie hilo kusudi nilijue. Nisije nikaondoka duniani bila kutimiza kusudi lako.
Baba, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa neema yako Bwana Yesu.
Nisije nikatoweka hapa duniani bila kutimiza kusudi lako. Rikabobobo rihararakasere osiadamu.
Asante Bwana Yesu kwa upendo wako.
Mshukuru na umtukuze Mungu.
Baba, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru Bwana Yesu kwa asubuhi ya leo.
Kitabu cha Zaburi 100 mstari wa 4 anakwambia, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu.
Asante mfalme wa wafalme, asante Mungu wa miungu.
Mungu ni Mungu anayestahili kuabudiwa. Mungu ni Mungu anayestahili kuinuliwa.
Wewe ni Mungu wetu unayestahili kuabudiwa.
Mungu ni Mungu anayestahili kupewa sifa.
Wewe ni Mungu wetu unayestahili.
Ni Yehova jina lake, ni Elohim jina lake, ni Eloi jina lake, ni Jehova jina lake, ni Mungu Mwenyezi ndo jina lake, Mfalme wa wafalme ndo jina lake, Bwana wa mabwana ndo jina lake, Mtakatifu wa Israeli ndo jina lake, Mungu Mwenyezi ndo jina lake.
Baba unastahili, Baba unastahili, Baba unastahili, Yesu unastahili. Hatuna Mungu kama wewe, hatuna Mungu kama wewe. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunakupa sifa, heshima na utukufu.
Rika dadababa hare haseka bababa ribu sikareodia.
Asante Bwana Yesu kwa upendo wako.
Baba, tunakushukuru.
Asante Bwana Yesu kwa rehema zako.
Ndani ya moyo wako mshukuru Mungu, bila kujali unapitia nini, bila kujali umepitia majaribu gani.
Baba tunakushukuru kwa upendo wako. Baba tunakushukuru kwa neema yako.
Anza kuona ndani ya moyo wako kuna Mungu mmoja tu.
Tunakushukuru kwa kibali chako Bwana. Wewe ni Mungu wetu mwaminifu, wewe ni Mungu wetu mwenye upendo, wewe ni Mungu wetu mwenye neema.
Anza kuona ndani ya maisha yako kuna Mungu mmoja tu. Anza kuona kwamba kuna kusudi kwa kila hatua ya maisha, kuna kusudi kwa kila jaribu, kuna kusudi kwa kila changamoto, kuna kusudi kwa kila tatizo, kuna kusudi kwa kila changamoto.
Baba mfalme wa wafalme, Baba Mungu wa miungu, Baba Jehova, e Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu mwenda vile mwanchi, Baba mfalme wa Israeli, Baba Mungu wa Isaka na Yakobo, Baba ninakushukuru, ninakushukuru kwa upendo, ninakushukuru kwa rehema.
Tunamwona Ayubu akiwa na changamoto kubwa ya afya, lakini ndani yake kuna utukufu wa Mungu umeandaliwa. Tunaona Yusufu akiwa gerezani, lakini ndani yake kuna utukufu.
Baba Mtakatifu, Mungu mwenyezi, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye upendo.
Rika dadababa rehusia dara randeka yarabobo bori hasereo tikarandeka yarabosia.
Baba rikarabo kabashakarabo rikarabo karabo baba rikarabo sakataka rakaboshakarabo rikarabo o rikarabo
Tunaona kuna nguvu mbele ya Danieli akiwa kwenye tundu la simba, lakini ndani kuna uhai, ndani kuna uzima. Yuko mtu wa pili ambaye amemsimamia Danieli. Tunaona wakina Mesaki, yupo mtu wa nne ambaye anawatetea kutoka kwenye tundu la, kutoka kwenye tanuru ya moto.
rikarabo rikarabo baba rikarabo arakabo shakarabo kababa
Tunaona wakina Petro na Paulo wakiwa gerezani, lakini yupo mtu wa nne, yupo mtu wa pili kwa Petro na yuko mtu wa tatu kwa Paulo na Sila ambaye alikuwa amelenga kuwaokoa.
rikarabo shaka. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako.
Yesu ni mtu wa pili kwenye maisha yetu, ni mtu ambaye yeye ni namba moja kwenye maisha, maana anatujua zaidi tunavyojijua, anatuelewa zaidi tunavyojielewa, ametuumba yeye na anatujua ni lini tupo hapa na nini tutakachofanya na wapi tunakoelekea.
Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Asante Bwana Yesu kwa kibali chako. Baba, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo. Baba, tunakushukuru kwa upendo wako. Tunakushukuru kwa neema yako na ni lini tutaondoka Bwana.
Maisha yetu tunapoenenda katika mapenzi yake, maisha yetu tunapoanza kutafuta kuwa na mapenzi yake, tunapotafuta kujua mapenzi yake, ni rahisi sana kutopotea, ni rahisi sana kutoumia, ni rahisi sana kutoangamia, kwa sababu yote yanayotukuta wanadamu ni kazi ya mikono yetu.
Asante Bwana Yesu Baba. Orikarabo kabashakarabo. Orikarabo rikarabo Baba. Orikarabo rababa. Orikarabo kababa. Yesu tunakupenda Baba, tunakupenda ni kwa sababu wewe Bwana tunakupenda, tunakupenda Baba, tunakupenda Baba,
Huenda kuna kipindi tulikosea, tukaenda kwenye njia isiyompendeza, tukafanya kitu kisichompendeza, tukaishi maisha yasiyompendeza, tukafanya matendo yasiyompendeza, lakini ndo mambo mabaya yakatukuta. Leo tunakiri dhambi zetu. Anza kutubu dhambi zako mbele ya Bwana wa mabwana.
tunakupenda Bwana Yesu. Baba, naomba,
Mwambie Yesu Kristo, naomba unisafishe.
naomba,
Mwambie Bwana Yesu, naomba unisafishe, nitoe kwenye kila koo, nitoe kwenye kila dhambi, nitoe kwenye kila maasi, nitoe kwenye kila takataka, nitoe kwenye kila matope, nitoe kile changamoto, maana mimi nimekuwa kiumbe kisichofaa, maana mimi nimekuwa kiumbe chenye dhambi, maana mimi nimekuwa kiumbe ambacho hakijawahi kutenda sawa, na mimi ni kama jani la kiangazi tu, leo nipo, kesho naweza kunyauka.
naomba rehema Bwana Yesu. E Mungu wangu, Baba yangu, naomba rehema. E Mungu Mtakatifu, naomba rehema.
Ni kama udongo wa mfinyanzi tu, leo ukinyeshewa mvua utapukutika. Ni kama vile ua la kondeni, leo lapendeza, lakini muda wote likipigwa jua laweza kunyauka na kutupiwa mbali.
Baba
Na mimi mwanadamu ni hivyo. Kumbuka sisi wanadamu ni wasafiri, hatujui tutaondoka lini, tutaondoka kwa namna gani.
tunapita Bwana. O rikarabo kabashakarabo rikarabo karababa baba rikarabo karababa Yesu rikarabo rikarababa Baba rikarabo kabasakataka rikarabo karababa baba rikarababa sakabakaba.
Wengine wakiwa wamejiandaa kuja kupaa, wengine wakiwa wamejiandaa kuja kufa, lakini kuja kuondoka duniani, tafuta kutimiza lile kusudi la Mungu, lile ambalo amekuweka duniani. Ndio maana mpaka leo sasa hujaondoka. Mungu ni Mungu mwaminifu anayeweza kufanya yoyote muda yoyote. Dunia yote iko ndani ya mikono yake.
Tunakushukuru Bwana Yesu.
Anachohitaji ni imani yetu.
Baba, tunakushukuru kwa upendo wako.
Imani ni kuwa na uhakika, imani ni kutokuwa na mashaka, bila kuangalia hali ya mwili inayoendelea, bila kuangalia hali ya magonjwa, bila kuangalia hali ya mateso, bila kuangalia hali ya changamoto, bila kuangalia hali ya matatizo yanayotokea kimwili.
Baba, tunakushukuru Baba, Mungu wangu
Maana sisi ni roho wala si mwili. Mwili unakuja una sauti.
Unataka ututenge na roho, unataka ututenge na Mungu, unataka utuoneshe sisi ni wadhaifu, unataka utuoneshe kwamba Mungu hatupendi, lakini Mungu anatupenda na anatuwazia mema ili atuokoe siku ya mwisho. Nafsi zetu zisiangamie. Miili yetu inaweza kupitia changamoto, lakini kwa lengo nafsi zetu ziokolewe. Mungu ni Mungu ambaye anaweza kutumia ugonjwa. Mungu ni Mungu ambaye anaweza kutumia hali yoyote ili mradi mwanadamu aokolewe siku ya mwisho. Lakini leo tunatamka hakuna ugonjwa juu ya Yakobo wala ugonjwa juu ya Israeli. Hakuna uchawi, hakuna mizimu, hakuna mizuka, hakuna uganga, hakuna ushirikina ndani ya mtaa wako, ndani ya familia yako, ndani ya ukoo wako. Anza kusema ninamfunga mwenye nguvu, mwenye nguvu wa anga, mwenye nguvu wa ardhi, mwenye nguvu wa matambiko, mwenye nguvu wa mizimu. Ninamfunga ufahamu, namfunga akili, namfunga macho, namfunga ufahamu, namfunga mikono, namfunga miguu, namfunga, nawafunga wafalume wote wa giza, nawafunga wafalume wote wa giza, mamlaka zote za giza nazifunga kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana. Karabokaribarabaraba. Likarabarabarabara.
Nawafunga pepo wabaya, nawafunga wenye nguvu, nawafunga jeshi la pepo wabaya, nawafunga wakuu wa giza, wakuu wa giza, waganga kwa wachawi, rika na rakababa, ripusikarehodia, rakakaradadadada, rika na rakaereosi kachekodihudiada, ronomoni harande kabababari hisikacheyada, rana rakaereosi diusi diuti ngorodo koka kayadadadaha papapapa sande koko yeriusia. Anza kufunga, anza kufunga, anza kufunga magonjwa na kuyarusha mbali kwa jina la Bwana wa majeshi. Anza kurusha mateso, anza kurusha matatizo, anza kufunga, anza kufunga mwenye nguvu, roho za magonjwa, roho za madeni, roho za umaskini, roho za magonjwa, roho za mateso, roho za kukata tamaa, roho za hofu, roho za kutoamini, roho za machukizo, roho za ibada ya sanamu, roho za kushindwa, roho za uongo wa kila aina. Maana Ufunuo 21:8 anasema wale wasioamini, waoga, wazinzi, wauaji, wachukizao, waabudu sanamu, wote ni kwenye ziwa la moto. Anza kukataa kila uongo, anza kukataa kila umbea, anza kukataa kila uongo. Mwambie Yesu, naomba unisafishe, niondoe uongo wa kila aina, niondolee kila kusingizia kwa kila aina, kila kuwasema vibaya watu wote, niwapende wanaonichukia, niwabariki wanaoniudhi, niwapende, niwaombee wanaoniudhi, niwapende wanaonichukia, nibariki wanaoniudhi, nibariki wanaonilaani. Rika narabababa, rika hapapapapa. Anza kuomba rehema, anza kusamehe, anza kuomba rehema, anza kusamehe. Mwambie namsamehe fulani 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 walionikosea, ninawaachilia kabisa leo, sitaki kuwakumbuka. Bwana Yesu, naomba Roho Mtakatifu anisaidie kusahau, na kuanzia sasa nasahau kwa jina la Yesu, ninawasahau kwa jina la Yesu. Naondoa kila matatizo yangu, natubu kwa ajili ya yenyewe, nayaondoa, maana mengi yamenikuta kwa sababu ya uovu wangu, kwa sababu ya dhambi yangu, kwa sababu nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele yako. Mama yangu alichukua mimba hatiani, mama yangu alikuwa amefanya matambiko, au kuna ishara zilikuwa zimefanyika kwenye ulimwengu wa roho ambazo zilifanya nisiweze kushinda, lakini leo nashinda kwa jina la Yesu. Leo nashinda kwa jina la Yesu. Mwambie leo nashinda kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu, leo nashinda kwa jina la Yesu. Kwa jina lako leo nimeshinda. Nimeshinda dhambi, nimeshinda mauti, nimeshinda kuzimu, nimeyashinda magonjwa, nimeshinda mateso, nimeshinda changamoto, nimeyashinda vikwazo, nimeangusha kila ngome, nimeharibu kila uchawi na uganga, nimeteketeza kila mamlaka ya giza. Leo ni mshindi, leo ni mshindi. Rika papa papa papa. Kuna kitu kinatokea ndani ya mwili wako, kuna nguvu ya ajabu, kuna Roho wa Mungu anakutembelea. Roho wa Mungu, utasikia kitu ndani ya mwili wako kinabadilika, utasikia uvumi kama upepo, maana Roho Mtakatifu alivyoshuka kwenye Matendo, kwenye Matendo, kwenye Matendo, Matendo 2:2, watu 120 wakiwa wanamwabudu Mungu, Roho wa Mungu akashuka mithili ya upepo, mithili ya sauti, mithili ya ndimi ya moto, ikashuka kwa watu wale, watu wakaanza kunena kwa lugha. Nami naachilia nguvu juu yako.
Kwa jina lipitalo majina yote. Naona Roho Mtakatifu ameshaachiliwa, ameshaachiliwa bila kipimo, kama jinsi alivyomwendea Yesu bila kipimo, naye Yesu leo anakupa bila kipimo. Ulikuwa hujanena kwa lugha kwa muda mrefu, naona lugha inaanza kuingia, naona lugha inaanza kuingia. Anza kunena, anza kunena, anza kunena, anza kunena, anza kunena, anza kunena, hata kama hujawahi kunena, maana aombaye kwa kunena kwa lugha ananena na Mungu, anazungumza na Mungu. Rika kaka kababa, rika popo, rika baba, randerehese kakara bodi udia, rika sakarande kayereosi karabo tigishi hurudi andara kayereosia sande bobaba rihisi uchinkoro dihara dekeshedeosiada. Anza kunena, nena, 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 sema rika kapapapa, rika papapapa, rika bobo, ridi usikarada. Jaribu, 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 jaribu. Ulimi utabadilishwa na Roho Mtakatifu. Rika papapa reha reha sendeko siriu diada. Jaribu, jaribu kunena. Ukinena kwa lugha, ukiomba, unaomba muda mrefu, shetani anaweza akaiba maombi yako. Ukiomba kwa akili, shetani anaweza kuingia nafsi ya mtu akaiba. Lakini kilicho rohoni shetani aweza akaiba wala akajua unaomba nini. Anenaye kwa lugha anaongea na malaika, anenaye kwa lugha anaongea na Mungu, anataja mambo ya siri na Mungu wake ili Mungu amtimizie haja ya maisha yake. Tunapokuwa tuneni kwa lugha, tuna possibility ya maombi yetu kutojibiwa, kwa sababu shetani anaweza kunasa kitu chochote ambacho kipo kwenye akili, kitu ambacho kipo kwenye maamuzi, kitu ambacho kipo kwenye hisia, ambacho hicho kinakuwa ndani ya nafsi, lakini ndani ya roho. Maana anenaye kwa lugha ananena yale yaliyoko rohoni, na Mungu mwenyewe aliyeumba roho. Tunaongea naye, tunazungumza naye, tunachati naye, tunapiga story naye, na Mungu anaonekana, na Mungu anaonekana. Nena, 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 rika kapapapapa, rika kakapapapapa, nena, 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 nena. Jaribu sema rika kabobobo, rika sendeko sikareo dia daraka erewo sidiu sikarehada. Anza kusema rika papa rendeko sindi kusia daraka yarakakabo sidi usia dam. Jaribu, jaribu, ulimi unabadilika sasa, ili tuanze kuomba kwa roho, ili tuanze kuomba kwa roho, maana maandiko anasema wamwabuduo Mungu yafaa wamwabudu katika roho na kweli. Sasa tunaponena kwa lugha, tunamwabudu Mungu katika roho, tunaomba katika roho, tunazungumza yaliyo ya siri ya rohoni, tukiwasiliana na malaika, tukiwasiliana na Baba mwenyewe, tukiwasiliana na lugha nyingine tofauti tofauti. Rikakabababa rimurianda rakaira hasekaradada rande kakabosi dihusia rande rehosi kapo dihudiada rande rebosi karehoti karada herasia sande kakabosi kisiku shiororoni harande kaereosika rikanana moni sindiku sikarodo kokara dahaire ranere moni sindikusika kododo koiri sikaradeada rokoko moni arande kayerere sende kokobobo barika randa kayere osidiushia shande kodikate kadebo tingara kanyere odukokoko rikarada kayere rakakabapaka yere osia. Anza kunena, nena, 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 nena. Kuna nguvu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Tokea lugha ya Roho Mtakatifu. Pokea ndimi ya moto, ndimi ya moto, ndimi ya moto. Rika papa papa, rika rakokokoka, randere heseka cheada, roko kabasi ndikusiada, ridi usitade kosikanyana dododo, raka kaere osidisi si uchono roko ya dadaba, pupupurika na moni shikada. Pokea ndimi ya moto, ndimi ya moto, ndimi ya moto. Anza kunena, nena, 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 nena. Sema papapa, rika papopo, rihi rihi sia do do do. Nena, nena, jaribu, jaribu. Sema hata da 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 da. Da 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 da. Ulimi utabadilika. Sema hata baba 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 do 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 do. Kuna ulimi utageuzwa na Roho Mtakatifu. Utaanza kunena kwa lugha mbalimbali, lugha ya malaika, lugha ya Mungu, lugha isiyojulikana, lugha ya maajabu ya Mungu, lugha ya makabila, lugha mbalimbali utaanza kunena. Anza kunena, usizuie, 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 usimzuie Roho Mtakatifu, usimzuie Roho Mtakatifu, usimzuie Roho Mtakatifu, usimzuie Roho Mtakatifu. Rika papapa rande kasekareada rika namoni usikareodiada ribusikareo diharande kaireosia sandeko kandaraka bobo bori sikaeodia roko nono moni Randeka yere osikacheko chidiudia rokomoni harandeka yere sekachekachede osiada roni muni harandeka ya dadada. Baba tunakuomba, Baba tunakuomba, jaza watu hawa, jaza watu hawa rikanamoni hisikacheko diudiada. Ninakuomba waguse watu hawa ribusikareo rianda rakasheo siada. Naomba uwaongoze watu hawa sendebodi hurianda rakaereo siada. Naomba wajaze Roho wako Mtakatifu sidibudi handa rakaereo sidiu sikareodia. Gusa maisha yao ribu sikareoriada. Gusa afya yao ribudi harande kaereosia. Gusa ndimi zao zikawe ndimi za moto rikakabodi harande kaereosia. Gusa afya zao, gusa ufahamu wao ukawe ni ufahamu wa kukupenda na kukutumikia rikanarakabababare hazeada. Gusa afya zao zikawa afya njema kuanzia sasa. Jeshi la malaika likahusike, maselafi na makerubi, magurudumu ya moto, roho za uponyaji, roho ya uponyaji, Jehova ile, Jehova Rafa, Jehova Rafa, Jehova Rafa, Malaika Mikaeli, Malaika Mikaeli na Malaika Rafaeli, Rika narabosia sandeka kabodi hudia roko ni harande kayereosi kadabo kodobodia randeka yereosia sandebo bobodi pupodi hana rabababa likesi dudia do roko nono na rabo sidiusia. Naongea na malaika sasa anashuka rika momori hamoni sikako dodori sisi nuri yuria naraka yereosi ribudi ananaka yereosi ngakanda bosikichi kuchi orodo dobodi arande kayadada. Naongea na malaika sasa anashuka kukuhudumia. Kuna kimbunga kitashuka hapo, kuna mamlaka ya Mungu yatashuka hapo. Naona uweza wa ajabu, naona miujiza ya ajabu, naona miujiza, miujiza, ishara na maajabu. Naona muujiza na uponyaji, naona muujiza na uponyaji, naona muujiza na uponyaji, naona muujiza na uponyaji. Ayayayayaya, naona muujiza na uponyaji. Ninachokiona ni muujiza, ninachokiona ni uponyaji. Naona kijiti cha moto, naona kijiti cha moto kilichomtokea Musa kama kwenye maono, kama kwenye maono, kimeshashuka hapo, kinaisha shuka hapo. Ni kijiti cha moto kilichobeba nguvu ya Mungu. Rika na rakababa raha seka dehodiada roni harandeka yerebosi kada robo diusi karododia randeka yedegosi ngachende kosidi utia roromonia randeka yereosi kakandaka ngamoni usi ndikuchia doria rakaboboborihi siada randeka yamonia randekaya sako kadabodi ribusi karanamoni randeka yereosi kana nakababa bari siada ramonia randekaya sako kabodi hudia daro rononomonia randekaya reosi kara dea dara rokomonia randekaya saka kabodi hareada randekaya reosi ndikusika kara dada dada bobobori ishiara rokokomonia randekaya rese kakandara kayereosia sande boboboribu sikachendo kohia yakara dadare kande kokombo popopori siadara rakakaya sende koti ribusi karododoko nonono momomo aya papa pichi kachanda kayedeo yokorodododobo pontika chanda koti kayede rakapapondika sedeo tikorodororia rande kadanda bobo podika sanda kayedeo rokomonia rande kaya sandeko kobodi hisia saka namoni hiriada rande kayedeo sikandara koyodo ronomonia rande kayedede seko dihusiada rakakana rakapopori rikana rakayedeo sikana rakayada roko nono no hosinga dada sanda kabodu hudiada rikana rakayedeo sikishi ushorodo roko bobabati kandarakaya. Naona nguvu inashuka, naona jeshi la mbinguni linashuka, naona Bwana Yesu anashuka kwenye utukufu, naona Bwana Yesu anashuka kwenye utukufu, naona Bwana Yesu anashuka kwenye utukufu, naona Bwana Yesu anashuka kwenye utukufu. Rikana rabobobori adara kayere asandara roko bobobori hisia dare yada Rikakababara hasedeodia roni harande kayereosia sakakababare hanarakaya sande kababara kayereosia sakaneko tika cheko diada rokomoni harande kayereosia sakada bodi hodia rini usindikushia sokodobodi haradea sande bodi hudiada roko kanarakayereosi diusia sande bobobori adara saneneo sindikushia daro roko kanarakayereosia da Usijizuie kunena kwa lugha. Nena, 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 nena. Ukiwa unaomba kwa akili tu, ina maana roho yako haijengeki. Ukiomba kwa akili tu, roho haijengeki. Roho ijenge kwa kunena kwa lugha. Nena, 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 hata kwa kukosea. Nena, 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 nena. Naona nguvu inashuka. Naona malaika wa Bwana anashuka. Malaika wa ndimi anashuka. Malaika wa ndimi anashuka. Malaika wa ndimi anashuka. Malaika wa ndimi anashuka. Unapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Unapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo, kaa kimya, fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo. Kuna ujazo wa Roho Mtakatifu. Nyosha mikono yako, kuna ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaingia sasa, anaingia ndani ya mwili wako, anaingia kwenye viungo vyako, anaingia kwenye ufahamu wako. Naona kimbunga cha Roho Mtakatifu, naona kimbunga cha Roho Mtakatifu, naona kimbunga cha Roho Mtakatifu, naona upepo wa Roho Mtakatifu, naona upepo wa Roho Mtakatifu, naona moto wa Roho Mtakatifu, naona moto wa Roho Mtakatifu, naona, naona, naona kutoka kwenye kiti cha enzi ukatoka uvumi kama upepo, ukatoka uvumi kama upepo, ukatoka kwenye chumba cha ndimi za moto, ukatoka kwenye chumba cha ndimi za moto, ukatoka kwenye chumba cha ndimi za moto. Naona, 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 naona. What I see is the Holy Spirit. What I see is angels. What I see is the Holy Ghost. What I see is the Holy Ghost. What I see is Jesus Christ. What I see is God. What I see is the Father. What I see is the Father. What I see is God. What I see is the Holy Ghost. Holy Ghost. You are filled with the Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Our friend Holy Ghost. Feed that man. Feed that woman. Feed that man. Feed that woman. Feed that young lady, young son. Rikana papa papa. Mjaze sasa. Mjaze sasa. Mjaze sasa. Mjae sasa. Naona ujazo wa Roho Mtakatifu. Kubali kufungua moyo. Kubali kufungua moyo. Kubali kufungua moyo. Naona ujazo wa Roho Mtakatifu. Naiona nguvu kama upepo. Naona nguvu kama upepo. Naona sauti. Naona ngurumo. Naona radi. Naona sauti kutoka kwenye kiti cha enzi. Naona ngurumo na radi. Naona Roho wa Mungu anashuka kama ua. Naona Roho wa Mungu anashuka kama ua. Roho wa Mungu anaanza kuponda ponda na kuvunja vunja. Roho Mtakatifu anaanza kuponda ponda na kuvunja vunja. Anaondoa kila giza. Anakutakasa sasa. Anakutakasa sasa. Anakutakasa sasa. Fungua moyo, fungua moyo, kaa kimya, fungua moyo, kaa kimya. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Fungua moyo, kaa kimya. Fungua moyo, kaa kimya. Kuna nguvu inashuka. Kuna nguvu inashuka. Naona Roho wa Mungu. Naona Roho wa Mungu. Naona Roho wa Mungu. Naona Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anaanza kukutembelea. Roho wa Mungu anaanza kukutembelea. Unaanza kunena kwa lugha. Unaanza kunena kwa lugha. Rakakakapapapa. Rika. Roho wa Mungu. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, mjaze ndimi za moto. Naona upepo, naona radi, naona upepo, naona radi, naona ngurumo kutoka kwenye kiti cha enzi. Naona fire, ndimi za moto zinashuka, ndimi za moto zinashuka, ndimi za moto zinashuka, upepo unashuka, radi inashuka, ngurumo inashuka kutoka kwenye kiti cha enzi, kutoka kwenye chumba cha ndimi za moto. Rikaradadadada, Matendo 2:2, uvumi ukatoka kama upepo, uvumi ukatoka na sauti, uvumi ukatoka na sauti, uvumi ukatoka na upepo, uvumi ukatoka na sauti, uvumi ukatoka na upepo. Ndimi za moto zikawajaa, ndimi za moto zikawajaa. Naona ndimi za moto, naona ndimi za moto. Ayayayayayaya, naona ndimi za moto, naona Roho wa Mungu, Roho wa moto, Roho wa moto, Roho wa moto, Roho wa moto. Rika papa rande kahero saka kabodi hadarara rika narakababa rika kaya hoya. Ndimi za moto, fungua moyo, ndimi za moto zinajaa. Rika, hujawahi kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakujaa sasa. Rika na raboho riada haya sanda koya. Hatuna muda wa kupoteza. Ni majira ya Mungu kuanza kujidhihirisha. Ni majira ya Mungu kuanza kuwabadilisha watu wake. Ni majira ya Mungu ya kuharibu kila nguvu za giza. Ni majira ya moto ya Mungu kutake over. Mungu kutake over. Mfalme wa wafalme yupo anabisha mlango, yupo anabisha mlango. Naona ndimi zinashuka.
Naona radi, naona ngurumo, naona upepo, naona radi kutoka kwenye kiti cha enzi, naona radi kutoka kwenye kiti cha enzi, naona ndimi za moto, naona upepo. Haya. Mungu azuiriki, Mungu azuiriki na umbali, Mungu azuiriki na umbali, wala chague, wala chague. Yeye anaamua chochote kinaweza kutokea muda wowote. Rikanarabababa rakakapapa. Nena, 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 nena. Kuna nguvu ya Mungu inashuka. Rika papari hasea dara. Roni harande kayerebosiada. Robobo harande hashararara. Rahaha. Romoni haradadaha. Sekakabopopa. Sande koshikoshoya. Rini husindi kuyada. Usizuie. Rika naraka. Nena, nena, nena. Usizuie. Usimzuie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameshashuka. Roho Mtakatifu yupo kwenye utukufu wake. Naona Yesu yupo kwenye utukufu wake. Naona Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Haya ya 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 ya. Uvumi ukatoka kutoka juu, uvumi ukatoka kutoka juu. Ile ahadi ikaja, ahadi imefika, imekufikia sasa. Hakuna mateso tena, hakuna magonjwa tena, hakuna vikwazo tena, hakuna kuzuiwa tena. Nena, nena, nena. Ribububuri haradea dara. Nena, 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 usiseme kwa Kiswahili, usitamke kwa Kiswahili. Nena, nena, nena. Rikapopo riharadara. Nena, nena, usitamke kwa Kiswahili kitu chochote. Anza kunena, nena, nena, tamka. Hivyo hivyo, nena, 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 anza hivyo hivyo. Nena, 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 endelea, endelea. Roho wa Mungu anabadilisha maisha yako leo, anabadilisha hatima yako leo. Umeteseka kwa muda mrefu, hujamjua Mungu kwa muda mrefu, umefichwa nguvu za Mungu kwa muda mrefu, hujatembea na uwezo wa Mungu kwa muda mrefu. Roho yako imekuwa dhaifu, nafsi yako imekuwa dhaifu, mwili wako umekuwa dhaifu, umekuwa mwoga, umekuwa mtu asiyeamini, umekuwa mtu ambaye hazai matunda. Leo unaanza kuzaa matunda. Nena, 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 nena. Usitamke kwa Kiswahili. Roho wa Mungu hajui Kiswahili. Tamka, tamka. Nena, nena, nena. Uongee na Mungu. Nena, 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 nena. Uongee na malaika. Rika na rakaboshiada. Nena, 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 usijizuie. Kuna nguvu inashuka, moto unashuka, radi inashuka, ngurumo inashuka, uwezo wa ajabu unashuka, mamlaka ya Mungu yanashuka, utukufu wa Mungu naona uko hapo. Rikamona kaseka cheko chidi udiada roni harande kaere osia sakaka bababarihi shiada roni harande kaere osia sakaka bodihu diada roni harande kaere osia sakada bodihu siada rikaka papapapapa rande. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ndimi za moto kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ndimi za moto kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mafunuo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea nguvu. Naona nguvu inaingia. Pokea nguvu, nguvu, nguvu. Nena, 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 endelea, endelea, endelea. Ulimi unageuzwa, ulimi unageuzwa. Sakodi hadara, sandebodi hudiada, rakakanarakea, sendebodi hudiadara, rini muni arande kayaraha sekaya. Usikubali kuondoka bila kujazwa Roho Mtakatifu. Usikubali kuishi duniani bila Roho wa Mungu. Usikubali kutembea bila kunena kwa lugha. Usikubali kutembea bila kunena kwa lugha. Anenaye kwa lugha anaongea na Mungu. Anenaye kwa lugha anaongea na malaika. Anaongea mambo ya sirini. Anajenga nafsi yake na roho yake. Anaongezeka nguvu za kiroho. Anaweza kuomba na adui asijue anaomba nini. Anaweza kuomba shetani asijue anaomba nini, kwa sababu ni Roho wa Mungu unaongea naye, ni kwa sababu unaongea na Mungu moja kwa moja. Rika na rakabababa. Petro Paulo anasema bora mimi nanena Ninyi. Anakwambia usizuie kunena kwa lugha, usizuie kunena kwa lugha, usizuie kunena kwa lugha. Nena, nena, nena. Naona nena, nena, nena. Naona unanena sasa. Naona nguvu inaingia, naona nguvu inaingia. Napachika nguvu ndani yako kwa jina la mamlaka ya Yesu Kristo, mamlaka ya Yesu Kristo, mamlaka ya Yesu Kristo. Naona sasa unanena, naona sasa unanena. Pokea ujazo, nguvu, nguvu. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena. Usijizuie, usijizuie. Kuna dada hapa ameshaanza kunena. Namwona mama hapo, yeye ameshaanza kunena. Namwona baba hapo ameshaanza kunena. Naona nguvu. Naona kuna mama mmoja hapo ameshaanza kunena. Naona baba mmoja hapo ameshaanza kunena. Naona kijana hapo amepokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ninachokiona ni nguvu ya Mungu ikibadilisha watu wake. Ninachokiona ni utukufu wa Mungu ukijidhihirisha. Ninachokiona ni dhambi zikiondolewa, uovu ukiondolewa, na neema na utukufu wa Mungu ukijaa watu wake. Rika na rakababara raha sedeosia. Usijizuie, nena, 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 nena. Kuna nguvu inaanza kutembelea. Naona mwili unaanza kupondeka na kuvunjika. Naona mwili unaanza kupondeka na kuvunjika. Naona uvumi kama upepo ndani ya mwili wako. Naona ubaridi ndani ya mwili wako. Baridi la Roho Mtakatifu, joto la Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Rika na rabopopori hadareada. Ninatamka juu yako kuanzia sasa, pokea vipawa vya Roho Mtakatifu. Ninakutabilia kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia dakika hii umepokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ninakutabilia kuanzia sasa, neema ya Mungu imeshaanza kuingia ndani yako. Kuanzia sasa nakutabilia, hautougua tena, hautokuwa na majanga tena, bali utafanikiwa sana. Kila kilichozuia kimeshaharibiwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutabilia sasa kwa jina la Bwana. Roho wa Mungu yuko ndani yako. Utafanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Utafanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Kuanzia sasa kila giza limeondoka. Kuanzia sasa roho za uovu zinakuachia. Kuanzia sasa roho ya dhambi inakuachia, mizimu ya ukoo inakuachia, chochote cha giza kinakuachia. Kilichozuia maisha yako, kilichozuia hatima yako, kilichozuia hatima yako kimeondoka sasa. Ninatabiri juu ya maisha yako mama, ninatabiri juu ya maisha yako dada, ninatabiri juu ya maisha yako mama, ninatabiri juu ya maisha yako kijana. Maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, maana neno la Mungu linasema hautokufa bali utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Ninatabiri juu yako sasa, malaika wa Bwana watakutangulia uingiapo na utokapo. Ninatabiri juu ya maisha yako sasa, kila pando lisilopandwa na Bwana limeshang'olewa sasa kwenye maisha yako. Ninatabiri kuanzia sasa, hautokufa, utaishi. Neema ya Mungu itakujaa. Umepokea afya, umepokea maisha, umepokea baraka, umepokea nguvu ya Mungu. Roho za uovu zimeondoka, roho za laana zimeondoka, roho za mikosi zimeondoka. Ninatabiri sasa, ninanena sasa kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi. Ninakuja kwa jina la Bwana wa majeshi, siji kama mimi, bali nakuja kwa jina la Bwana, Bwana apitaye mabwana yote, Mungu wa miungu, mponyaji wa wapomaji. Nakuja na daktari wa madaktari. Chochote kile kilichokuwa kifai ndani yako na kiondoa, anakichomoa Yesu. Dakika hii naona anakichomoa, naona anakichomoa, naona anakichomoa. Ni ugonjwa ameuchomoa, ni roho chafu ameichomoa, ni shetani amemchomoa, ni mzima ameuchomoa, ni mapepo ameyachomoa, ni jina baya amelichomoa, ni roho chafu ameichomoa. Naona kuchomoa, naona kuchomoa, naona neno kuchomoa kwa jina la Yesu Kristo. Rika na rakaya sande bobori hadaria rakakayerosia. Naona neno kuchomoa, naona neno kuchomoka, naona neno kuchomoka. Unachomoka kwenye magonjwa sasa, unachomoka kwenye roho chafu sasa, unachomoka kwenye ugonjwa sasa, kila ugonjwa wa kila aina sasa unajichomoa. Naona malaika anakuchomoa, naona malaika Mikaeli anakuchomoa, naona malaika Mikaeli anakuchomoa, naona jeshi la mbinguni linakuchomoa kwa jina la Yesu Kristo. Naona Roho Mtakatifu, naona Roho Mtakatifu akijaza mafunuo ndani yako, akijaza mafunuo ndani yako. Rikaboria daraia dada.
Ronomoni harande kaireosiada ripupuri handara kaireosi kakarehodiadara. Pokea nguvu ya Mungu, pokea roho saba za Mungu, pokea matunda 9 ya Roho Mtakatifu, pokea karama 9 za Roho Mtakatifu kuanzia sasa mpaka milele, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa. Amini sasa umejazwa nguvu za Mungu. Amini sasa unatembea na uweza usio wa kawaida. Amini sasa jeshi la malaika limeshajipanga, liko limekuzingira. Amini sasa operation ipo inaendelea. Amini sasa hakuna ugonjwa juu yako. Wote waliomwendea Yesu aliwaponya wote, na Yesu alishaahidi kukuponya wewe. Amini sasa umeshapona na hautokufa, bali utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa kupita kawaida. Shalom.